Yule ambaye anataka kurudi kwao na asaidiwe na vitu vyote vya thamani, iwe ni dhahabu na hata zaidi ya vitu vinavyotolewa kwa hiari, na wapewe ili kusudi warudi Yerusalemu wakamwabudu Mungu huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za kutoka Babeli zikawa zimefika, na Mungu anafanya mwenyewe. Kule Danieli amesoma vitabu na ametambua wakati wa kutoka Babeli umefika. Sasa akaanza kumwomba Mungu. Alipokuwa anamuomba Mungu, huku Mungu akaanza kuamsha roho ya mfalme ili kusudi yeye atangaze watu warudi Yerusalemu. Haleluya! Haleluya! Ikala kuza kukala kazi za utumwa mautugaga uchikala unahubiriwa, unaona basi utumwa ni kawaida, richa utumwa ni hiyo wefika jela jela vino karo kambwa undauya unasikirazi ye. Haleluya! Jela maana kuna tunihere kuko utumwani Babeli. Haleluya! Uriyosikira maana kuna tutazo siku kwa kuzihesabu na kusengine kuweza kuzihesabu, si ndio? Maana unaweza ukaingira mchana lakini kumanya ni siku yani. Alikwe Yesu, alikwe. Na kwa sababu zizora mateso ukakata tamaa. Siku ambirwa sasa fulani kaza kundi bwana wa fulani yuko fulani hapa, hey, niko. Leo uko huru, leo uhuru. Ulisikiaje? Usikiraje wa moyo? Je, wamba peta sina kitu mimi tani mdamuani mimi. Usikiraje? Peta nguo yangu mimi ndaone wazi nino. Kagamo. Yani atakala nguo hizo boka boka. Kisha unamanya ni huru mimi. Nashukuru. Maana unaona rotuari zaka. Alikwe Yesu. Alikwe Mulungu. Alikwe Yesu. Yaani unasikira kitu cha ajabu. Bado chikala jela kuweza kujihera. Lakini kuna mwingine na kushughulikira kuko mpaka kurire, mpaka haya na mbole yuyu ndio utangazirwe haya rero unombona tochomla hao unakutana na watu kwenu sasa. Aliko Yesu. Unabahagi tachika una nongozo za jela kisha unabahagi. Unasikira hali. Haleluya. Haleluya. Kabla hajiri ko jela zifika kure. Bakudza ratu wakutsomani nguo. Bakudza. Dakika mbili tahu. Bebazi kugwira kare haha. Bazi kuhofia kare suruali. Kuna una atu wanakutsamalira auga. Wanakutsamalira. Maana kabisa kuna polisi. Unaona kitundu tu wananena. Niyo yatu igwirwa. Niyo yatu igwirwa hivi yatu. Na ndiwe sasa. Haleluya. Chola vim kagari karatuka matairi ga here chenene. Kala kutarisa. Njiso kala abo. Shin. Agro. Ko kuko mazumbani wana. Mimi mwana wa fulani be mwana wa fulani ndiwe hanjini. Kwa mfano ni mfano huo. Mogarini unazani. Unasikiraje mogarini? Kila kitu chita kila kisaki. Kamare. Sasa wende unasikira ha basi. Tochifika haho kuna mtu yukuza zigashughulikira namba zimarigizana nao. Kwa hiyo inde ndugu yangu kakuna chochote. Unasikiraje?
Nena mara kwanza kwa kupambana nako. Yone vipa yogwe. Haleluya. Yone vihiko.
Kwa hiyo
Ela aliko Yesu.
Amen.
Mimi nikasikia habari za kuwa nafutwa kazi. Niko Mkondoni huko Lango Baya kwa ndani huko. Nasimamia mradi ambao unaendelea. Na nimeambiwa, Elisha, kuna barua umeandika, umeandikaje ile barua? Nikasema barua ipi mimi? Sikuandika vibaya mimi. Nikifika hapo naambiwa utafutwa kazi wewe. Nasikia uchungu sana. Nakumbuka niliondoka siku hiyo nasimamia vibarua wanachimba mitaro. Hiyo siku hiyo ya kutangaziwa haikuisha hiyo siku. Niliwaambia rudini, rudini nyumbani, rudini, tutafanya kesho. Rudini. Maana sina amani, sina amani. Bede merera mtu mimi mwenyewe sina amani. Eba uyani, uyani, mwambie dereva na huyu. Ichuya. Bene kala here mwikitahu ni kaiza bado ni college wakati huo. Lakini siku nilipoona Mungu amenisaidia, hata hiyo hali imeisha. Nikasikia hata kama sina hata ndururu, nashukuru. Sina chitumba, nashukuru.